Yes, mambo vipi fans? So mi naitwa Director Wezo, karibu sana kwenye channel yangu. Kama huja subscribe basi ufanya kusubscribe. So kwenye hii video leo nitaenda kukuelekeza kipimo sahihi cha cover yako cha music, cover music ili uposti kwenye platform. Kwa sababu kuna watu unakuta wanasema nimeposti nyimbo yangu kwenye platform lakini cover haitaki kukaa. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, pale unakuwa hujaweka kipimo sahihi. Sasa cha kufanya leo kwenye hii video nitakuelekeza kipimo sahihi cha cover yako ili upost kwenye platform. Kitu chochote unachofanya design yoyote kwenye Photoshop lazima uweke kipimo. Kwa hiyo kuna watu wengine hawazingatii vipimo, wanakisia tu. Na kama nilivyokuambia, Director Wezo nitakuwa nakufundisha vitu vingi sana. Nitakuwa nakufundisha kuhusu Photoshop, nitakuwa nakufundisha kuhusu Premiere Pro, After Effects, DaVinci, Cubase, FL Studio. Hizi program zote najua unataka kufahamu vinafanyaje kazi na nawezaje kuvifahamu, lakini usijali, Director Wezo yupo karibu na wewe, nitakuelekeza. So twende kwenye mada yetu leo. Leo nitakufundisha jinsi ya kuweka kipimo sahihi cha cover yako cha music, cover yako ya music ili kuposti kwenye platform digital kama Boomplay, Spotify na sehemu zingine. Kama unavyoona hii cover ilikuwa kwenye vipimo tayari, ndio maana iko hapa, lakini kipimo chetu ni hiki hapa. Lakini unawekaje kipimo hichi na kipimo ngapi kwa ngapi? So nataka nikuelekeze kitu kimoja, twende kwenye mada kuu. Lakini pia ili ujue vipimo, uzingatie vipimo, lazima uweke rula kwenye Photoshop yako. Lakini unaweza kujiuliza unawekaje rula? Unaweza kuingia hapa kwenye view, alafu unakuja hapa rula, ukiklik rula yako iko hapa. Okay, sasa cha kufanya kitu kimoja, hicho ndo kipimo chetu, lakini unakipataje? Ngoja twende tuanze upya. Yaani hapa cover yako tayari ushatengeneza, sasa unataka uweke kipimo sahihi. Sasa kuna kipimo cha YouTube na kipimo cha kuposti kwenye platform kama digital platform kama Instagram, Facebook, Spotify na Boomplay na sehemu zingine. Sasa twende sehemu husika, twende nikuonyeshe namna gani ya kufanya tena kiurahisi zaidi na ndani ya muda mchache tu unakuwa tayari ushafanikisha kufanya. Twende nikakuonyesha. Nadhani umeona jinsi nilivyokuwa na kuelekeza namna ya kuweka kwenye kipimo cover yako, unaweka kwenye kipimo sahihi, afu baadaye ukishaenda kwenye platform zako ukiposti na ukaweka hiyo cover, huwezi kupata itrafu yoyote na hawezi kukatalia, kwa sababu hata pale wanaandika pia vipimo vyao. Kipimo chao kinabidi 30 kwa 30. Kwa hiyo unachofanya wewe hivi, sorry, sio 30 kwa 30, kipimo chake unaandika mia elfu tatu elfu tatu, maana yake urefu elfu tatu upana elfu tatu, unaposti, haiwezi kukataliwa. Kwa hiyo kwa leo haiwezi kukataliwa. Kwa hiyo kwa leo acha tu niishie hapo, na amini umejifunza kitu kupitia hii video. Kwa hiyo pia kama kuna unataka kujifunza zaidi, naamini pia umejifunza kitu kupitia hii video. Lakini kama unatamani kujifunza mengi zaidi, nataka tu nikushauri cha kufanya, we subscribe hii channel, usipitwe na tutorial yoyote nitakayokuwa nafundisha hapo, kwa sababu program zote nilizopanga hapa nitakuwa nafundisha hapa hapa kwenye channel yangu ya Director Wezo. Kwa hiyo wewe cha kufanya, Fanya kusubscribe, fanya kunifollow pale Instagram pia, au unaweza kwenda pale TikTok ukanifollow pia. Asanteni sana kwa leo, acha niishie hapo, tuendelee siku nyingine.